Inatakiwa afanye mapenzi na mama yake mzazi ili apate pesa. Ni story ambayo kuna mshikaji amenisimulia, imeniumiza sana. Story hizi ni story ambazo ni mikasa ya watu na watu wanashare na mimi, kwa ninachokifanya ni kuja kuwasimulia nini ambacho wameshare na mimi, kwa sababu hawajahitaji kuonekana, so wananisimulia and then inakuja kushare na nyie. Kwenye maisha kuna mikasa mingi sana. Kuna jamaa mmoja, yeye ni mshikaji ambaye yuko vizuri kipesa, yupo Mwanza huko. Kwa detail ambazo ndazisimulia sitahitaji kuyataja majina, kwa sababu nikitaja majina inawezekana kuna baadhi ya watu wanaweza wakamfahamu, kwa sababu ni mashuhuri sana huko Mwanza. Mshikaji ananiambia alienda Mwanza 2017, yeye maisha yake yalikuwa ni Moshi. Jamaa anasimulia kwamba alienda Mwanza, target ilikuwa ni kwenda Shinyanga kwenye ishu za madini. Kwa alienda Mwanza akapambana, lakini maisha yakawa magumu. Akaamua kwenda machimbo kwa ajili ya kutafuta madini. Sasa alipoenda machimbo, anasema kuna rafiki yake alikutana naye, akamwambia umekuja mweupe sana huku, kwa hiyo ili kufanikiwa kwenye swala zima la madini lazima uwe vizuri. Kwa hiyo jamaa akasema mimi nilikuwa sina uelewa wowote ule, ananiambia lazima niwe vizuri, niwe vizuri kwenye nini? Kumbe mshikaji anamwambia ni lazima utafute mtaalamu ama mganga ambaye atakupa dawa, atakupa kinga, kwamba uko kwenye migodi, kwenye madini, hizi biashara za madini, watu wamejizindika sana. Kwa hiyo wapo kiimani sana, kiimani, imani za mazindiko. Kwa hiyo jamaa baada ya kuambiwa hivyo akasema nitafanyaje sasa? Akasema kama uamini, kama una imani zako ambazo unahisi zitakusaidia tukiingia kwenye hii biashara ya madini, jaribu, ila mimi nina imani litarudi jina kwenu. Basi jamaa kwa sababu anamwamini rafiki yake na ndo mtu ambaye amemconvince kuingia kwenye issue ya madini, akasema anyway fine, basi inahitaji nionane na huyo mtaalamu ambaye atanipa kinga. Kwa kinachotokea hapa, mshikaji inabidi wafunge safari kutoka Mwanza hadi kwenda, anasema walienda Malawi. Walienda Malawi kwa ajili ya kwenda kumtafuta mganga tu, huyo mganga ambaye atawapa kinga, atawapa zindiko na kila kitu. Kwa kweli jamaa wakafunga safari wakaenda hadi Malawi. Hakumwambia ndugu yake yoyote yule kwamba mimi nahitaji kwenda wapi kwa ajili ya issue gani. Anasema walifunga safari wakaenda hadi Malawi. Wamefika Malawi, anasema alikutana na huyo mtaalamu. Mtaalamu alimpa details zake zote azifu anamfahamu. Jamaa alidata kwa sababu walikuwa wana ugomvi na mke wake, kuna issue fulani zilitokea na hakumwambia mtu yoyote yule. Lakini cha ajabu mganga alikuwa anafahamu na akamwelezea kila kitu. Jamaa ndo akatia imani, akamwamini mganga kwamba huyu mtaalamu yuko vizuri na ni mkweli. Kwa hiyo jamaa kitu cha kwanza alichokifanya, aliambiwa kwamba sihitaji pesa yako, sihitaji kitu chochote kutoka kwako. Ninachokihitaji ukubali agano. Jamaa alichoka, akajiuliza agano kivipi? Akamwambia agano ambalo nataka nikwambie na ulikubali ni agano la damu. Anasema utachanja damu yako, kuna damu ambayo sisi tuko nayo tunaichanganya. Hii linakuwa ni agano ambalo wewe na sisi hauwezi ukalivunja. Sharti la kuvunja agano hili ni lazima umwage damu au ufanye kitu ambacho sio kawaida kwako. Moja kati ya hicho kitu ni kumuua mamako mzazi au kulala na mamako mzazi kimapenzi. Lakini ni kitu ambacho hakina masharti. Tukikupa hii kinga na hii dawa utaenda kutajirika, utapata mapesa mengi sana kwenye biashara ya madini na utakuwa ni mtu mkubwa, utakuwa bilionea. Jamaa akakubali kwa sababu hamna habari za kuuana kufanya nini, akakubali. Anasema hiyo siku alichanjwa maeneo ya kwenye mshipa mkuu hapa kwenye ambapo mkono unakunjika. Ilikuwa ni simu amenipigia ananisimulia. Kwa sijaweka voice kwa sababu ilikuwa ina makelele sana. Unajua nyie ambao mnanipigia simu na kunisimulia mikasa yenu, hamna vitu ambavyo vinaweza vikarekodi sauti clear na nikaiposti kama hivi sauti yangu inavyosikika na kila mtu akaenjoy kusikiliza. So jamaa akasema akachukuliwa damu kwenye mshipa mkuu ikachanganywa na damu ya mganga. Anasema tu Alivyochanganya alihisi mabadiliko direct, yani alivyochukua damu ilivyochukuliwa kwake na ikachanganywa na damu ya mganga, anasema nilihisi mabadiliko ghafla kwenye mwili wangu. Anasema ilikuwa ni kama mwili umekakamaa mwili mzima. Akasema nilivyoona vile nikaona kuna kitu ambacho sio cha kawaida kipo mwilini mwangu. Kwa hiyo jamaa akatoka, hakulipa hata thumni kwa mganga. Mganga akasema nenda akafanikiwe, ukifanikiwa utarudi. Kweli mshikaji, baada ya hiyo kinga wakaanza safari. Baada ya siku kama 4 hivi, kwa sababu wanasema kwa huyo mganga ni mbali, yani ukifika Malawi unaenda umbali mrefu sana, inachukua kama siku nzima hadi kufika huko kwa mganga alipo. Kwa wakatumia kama siku 2 ndo wakarudi tena, siku ya tatu wakawa wanarudi. Anasema alipofika Mwanza baada ya kutoka kwa mganga, anasema maisha yake yalibadilika ghafla. Alikuwa ni mtu ambaye ana bahati isiyo ya kawaida. Biashara ya madini ikakubali, akaanza kufanya biashara ya madini. Ndani ya miezi 5 alikuwa na pesa nyingi sana. Anasema zile pesa ambavyo alikuwa anazipata, alikuwa anapata pesa nyingi sana, alikuwa anatumia na wasichana, wanawake. Kumnunulia mwanamke gari ilikuwa kwake ni kitu cha kawaida sana. Alifungua duka kubwa sana Mwanza mjini, duka ambalo kila mtu alikuwa akifika Mwanza lazima amzungumzie huyo jamaa, kwamba huyu jamaa ni kweli tajiri, kweli ana pesa. Sasa kilichotokea ni kwamba watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba huyu ni nani? Mbona amekuja Mwanza muda mchache tu na amepata mafanikio haya? Jamaa kitu ambacho alikuja akakosea ni kwamba, unakumbuka alienda kwa mganga, anasema nilienda kwa mganga, lakini yule mganga aliniambia kwamba nikienda nikitajirika nirudi kwa ajili ya kumpa shukurani. And then kuna dawa nyingine ambayo atanipa kama kinga. Mtu yoyote akijaribu kumdhuru hatoweza. Kwa hiyo jamaa, kuna mtu mwingine pia alimfuata. Akamwambia, wewe kuna mtaalamu ambaye mimi namjua ana uwezo wa kukupa kinga. Kinga ambayo wewe una uwezo wa kumdhuru mtu mwingine kama anataka kukudhuru, ama una uwezo wa kulinda mali zako zisiibiwe na mtu yoyote, na kama inatokea mtu anajaribu kuiba mali zako basi anapata shida. Jamaa akaona basi mbona unyama. Huyu mganga alikuwa yuko huko huko Mwanza. Mwanza huko nasikia pia kuna wataalamu sana, kuna waganga sana. Jamaa akasema ikabidi amsikilize jamaa aende Mwanza kwa huyo mganga mtaalamu ampe kinga ambayo itakuwa ni kinga ya ulinzi wa mali zake. Mara kwanza si alipewa kinga ya mwili, kinga ya mwili wake na asidhurike, na akapewa kama nyota ya kupata pesa. Sasa alivyoenda huko kwa huyo mganga mwingine, mganga mwingine akampa maneno mengi sana kwamba yule mganga ambao ulienda mara ya kwanza akachukua nyota yako na vitu kama hivyo. Jamaa moja kwa moja akaona inakuwaje kama amechukua nyota yangu, mbona nilivyoenda kwake ndo nikapata mafanikio. Mganga huyu wa pili anamwambia kwamba hamna, wewe una mafanikio, nyota yako ni ya mafanikio. Yule mganga hana power yoyote kwenye maisha yako. Basi jamaa akakubali. Akakubali, akapewa dawa hiyo ya pili kwa ajili ya kinga za mali zake, kwa sababu alishaona amekuwa na mali nyingi, pesa zake zinapotea, zinaibiwa na vitu kama hivyo. Kwa akatamani apate kinga ya hizo mali zake, kwamba mali yake yote isiibiwe, ambaye anaiba anapata matatizo. Kwa hiyo jamaa akahitaji kuweka hiyo kinga. Akasahau sharti la mganga wa kwanza. Anasema alimwambia kwamba tunakukata kiapo cha damu, tunaweka kiapo cha damu, endapokuwa utakiuka masharti basi hichi kiapo ndio kitakachokutafuna. Tutahitaji uwe labda mtoto wako, ama utoe kafara ya mamako mzazi, au ufanye mapenzi na mamako mzazi. Sasa jamaa mpaka wakati huo alikuwa hana mtoto na hajafanikiwa kupata mtoto. Ametafuta sana watoto lakini amefeli, hajapata mtoto. Na anasema ni maisha ambayo alikuwa anayaishi, maisha ya kishua, ana gari nzuri, ana jumba kubwa la kifahari, ana mwanamke mzuri, lakini mwanamke hashiki ujauzito. Kila kuna mwanamke anasema alikuwa akishika ujauzito, ujauzito unaharibika ndani ya muda mchache, hapati mtoto. Na ukiharibika, anasema damu za mwanamke zilikuwa zinatoka kama ni damu ambazo zina mabonge mekundu kama damu, alafu na mchanganyiko wa mabonge kama mekundu mekundu. So jamaa akasema amehangaika sana kumfanikishia mke wake labda apate mtoto kwa madawa ya kienyeji, lakini ikashindikana. Jamaa baada ya kuenda sasa kwa huyo mganga wa pili kwa ajili ya kuchukua kinga za mali zake, Anasema ndo mambo yakaanza kuharibika. Anasema alipokea simu kama tatu mfululizo ndani ya siku 2, gari zake zimepata ajali, na ni gari kubwa za mizigo zimepata ajali, kuna nyingine iliungua na nyingine ikagongana na gari nyingine. Akasema akawa anaona kama anguko lake linakuja, biashara za madini zinayumba, biashara zake haziendi sawa. Hapa sasa akamkumbuka mganga wa kwanza, ikabidi aongee na rafiki yake kwamba bana, kuna mshikaji ambaye alinicheki mimi nikaenda kwa mtu mwingine, sio yule mganga wa kwanza wa Malawi, kwamba anipe kinga kwa ajili ya kujikinga mimi, ya kukinga mali zangu. Jamaa akasema ulikosea sana, sisi tayari tulishaenda kwa jamaa, tulishafanya agano la damu na agano hili ni baya sana, litakutafuna bro, hautakiwi kumuhama yule mtaalamu. Ndo jamaa ananiambia kwamba hizi stories zilivyo, yani mtu akifanikiwa kupitia mganga fulani, huyo mganga akifa ama mganga akipata shida, ndo matatizo yake yanaanza kuonekana, mtu anafirisika, anaishi maisha magumu kwa sababu msaada wake tayari ameshapotea. Kwa hiyo jamaa ikabidi amshawishi mwenzake kwamba hapa inabidi ufunge safari uende Malawi. Na jamaa aligoma kabisa kumsindikiza, akasema hapana, mimi si ukunishirikisha. Kama uliamua kufanya kisirisiri, basi ushauri wangu ninaokupa ili usianguke, ili usiishie kuwa fukara maskini wa kutupwa, rudi kwa mganga Malawi. Tusitamani anguka na sisi umeikasirisha mizimu. Kwa hiyo lazima ufanye kati ya vile ambavyo tulikwambia. Cha kwanza, unatakiwa kumuua mtoto wako kama una mtoto. Cha pili, inatakiwa ufanye mapenzi na mama wako mzazi au umuue. Bila ya hivyo, usipofanya hivi vyote, unaenda kufirisika. Ndani ya mwezi huu unaenda kupoteza kila kitu chako. Jamaa alijaribu kumbembeleza mganga, alimpelekea, anasema nimpelekea hela nyingi sana, kama milioni 50, anasema alimpelekea. Mganga akasema hizi pesa zako zote hata hazina maana, hizi pesa zako zote kazitumie kutimiza haya masharti ambayo nimekupa na ufanikishe, ili uendelee kuwa bilionea, tajiri mkubwa. Jamaa anasema aliskuti sana, akatafakari sana, hana mtoto, mke wake hapati ujauzito. Na mganga ndo hapa akaja kumwambia kwamba mke wako hapati ujauzito ni agano ambalo umeliingia wewe. Agano lako la damu linafanya mbegu zako zikose nguvu ya kuzalisha mtoto. Ukimpa mtu ujauzito, ule ujauzito unatoka katika mfumo wa mabonge meusi na kama madamu, kile ni chakula cha mizimu. Ukifanya hivyo hauoni kama unapata utajiri maradufu? Jamaa akasema kweli, nilivyompa mimba mwanamke wangu, mimba ya kwanza ilivyotoka, anasema kuna faida ambayo aliipata na hakuelewa ameipata vipi. Kwa hiyo jamaa akamwambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kinakupa pesa nyingi sana ni wewe kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto. Kwa hiyo masharti ambayo alikuwa nayo jamani mawili, ambayo moja ni amue mamake mzazi au afanye mapenzi na mamake mzazi. Sasa jamaa ndo akawa amenisimulia mambo mengi sana, anasimulia kwa uchungu. Akaniambia Bongo Star Media, nilisikiliza moja kati ya mkasa wa mtu ambaye ulimtokea na uliusimulia. Mimi pia na mkasa huu nilikuwa naomba ushauri kwa watu wako ambao wanafuatilia, wanakusikiliza, wanasikiliza mikasa mbalimbali inayowapata watu. Nilikuwa naomba ushauri wao, naomba ushauri wao wanishauri katika hili. Anasema amepewa haya masharti mawili kwamba aendelee kuwa bilionea lakini afanye sharti la kumtoa kafara mamake au afanye mapenzi na mamake mzazi ili aendelee kuwa na hizo pesa. Kwa hiyo nafasi ni yako kushare na sisi ushauri wako. Unadhani afanye nini ili kile ambacho anadhani kinaweza kikamrudisha katika hali yake kubwa ya kiuchumi na akafanikiwa zaidi? Je, afanye mapenzi na mamake mzazi au amtoe kafara mamake mzazi? Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Kuna mambo yanasikitisha sana eh? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Nimekusimulia simulizi hii, nadhani imekuumiza, lakini pia kuna kitu ambacho umejifunza kupitia siri ya mafanikio ya watu. Sio kila ambaye unamuona tajiri ukatamani kuwa navyo vile ambavyo anavimiliki. Kuna watu wanapitia shida sana kwenye maisha yao.